Tukio Ijumaa.
Ulikuwepo eneo la tukio?
Nilikuwepo mkubwa eneo tukio kabla moto haujawaka.
Unazungumziaje?
Mimi jinsi nilivyoliona tukio, moto hapo umeanza kuwaka kwa mama ntilie.
Ndio.
Baada ya watu kugombea gombea mafuta, baadaye moto kwa mama ntilie pale ukawa umelipuka.
Ndio.
Mama ntilie kasema moto huo, watu wanaanza kukimbia, hata dakika nyingi hazijapita moto ukawa tayari ushaenea kote.
Ndio. Ilikuwa saa ngapi hivi?
Sema muda ule mimi ndo nilikuwa sijacheki hata saa, kiongozi wangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo katika watu wanaokimbia, hata kufikiria saa tena sijafikiria muda ule, lakini nimekimbia nimeponyeka mimi hapa.
Lakini una voice? Ndio. Sawa.
Kufa watu wengi kwa sababu kulikuwepo kuna watoto, kuna wanawake, wote yani walikuwepo na wamekufa watu wengi.
Aise. Wanawake na watoto walikuwa wanafanya nini kwenye eneo hili la hatari?
Walikuja kubeba mafuta ambayo yamemwagika. Chanzo cha ajali, ili lori lilidondoka halijawaka lori.
Ami.
Moto ule ulitokea kwa mama ntilie ndo umesababisha. Mama ntilie alikuwa kashawasha moto.
Kwa
Sasa petroli inakwenda inafuata mvuke ile ndo imelipuka. Ntilie ndo hatujajua, maana tulimuokota mtoto mmoja na mama wake pale. Sasa ndo hatujajua kama ndo yule mama ntilie ambaye
mtoto mchanga.
Amekufa.
ndo kafa na mtoto wake au vipi, hatujaelewa.
Da. Bwana.
Sisi ndio tulikuwa tunatoa hapa kwenye kibini hiyo mbele huko.
Mmekuwa dereva na
Tumekuwa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Walikuwa hawajafa. Wamekufa kabisa. Na sasa hivi tumemaliza siku moja la mwanamke.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.